Kamati za siasa za kata zitende haki kwa wagombea walioonyesha nia ili tupate wagombea wazuri. Vijana wamechukua fomu, wanawake wamechukua fomu, watu wa kila rika. Lakini pili, mmeona wasanii mbalimbali wameenda kuchukua fomu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya makada na wanachama wake wa makundi mbalimbali. Nimeona mpaka wenye viti wa machinga wameenda kuchukua fomu, boda boda wameenda kuchukua fomu, akina mama wengi wamechukua fomu. Kwa takwimu tu za haraka haraka, waliochukua fomu katika majimbo yote kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, kwa maana Tanzania bara na Zanzibar. Tanzania bara waliochukua fomu katika majimbo wako 3585 na kule Zanzibar katika majimbo wamechukua 524. Kwa hiyo katika majimbo tu tuna wanachama walioonyesha nia wako 4109. Na tuna majimbo 272. Unaweza ukatafuta uwiano hapo wa kila jimbo, kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni namna gani hamasa ilivyo kubwa katika majimbo haya. Upande wa uwakilishi kule Zanzibar wamechukua fomu wanachama 503. UWT wao wamechukua 623 bara na ndani yake wako 91 wa makundi maalum, lakini kule Zanzibar wamechukua 8 na viti maalum wakilishi kule Zanzibar 9. Kwa hiyo jumla unakuta UWT waliojitokeza ni 640. Umoja wa Vijana wamechukua 161, kwa maana katika Umoja wa Vijana huko vitu walivyopewa wako 154 na Zanzibar wako 7. Kwa hiyo unakuta wako 161. Wazazi, jumuiya ya wazazi wamechukua huku bara 55 na upande wa Zanzibar ubunge viti maalum wamechukua 3 na uwakilishi 4. Kwa ujumla wazazi unapoongelea ubunge na uwakilishi wako 62. Kwa hiyo kwa maana ubunge tu na uwakilishi walio chukua fomu kuonyesha nia ni 5475. Nafasi za udiwani bado wanaendelea kucompile, lakini wameniambia katika kata 3960. Kwa hiyo tunaweza kuwa na wagombea 15, zaidi ya 15,000. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tunaweza kuwa tunao wanachama waliojitokeza katika nafasi za udiwani na ubunge kufikia 20,000. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya watu waliojitokeza kuliko wakati wowote. Hii ni hamasa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya zoezi hili kukamilika sasa la watu kuchukua fomu na kurejesha, kuanzia kesho tarehe 4 vikao vya uchujaji vinaanza, kwa maana tarehe 4 katika kata zetu sasa wataanza kukaa kamati za siasa kutoa mapendekezo kwa ajili ya wagombea hawa kwa ajili ya uteuzi, kwa maana madiwani walioomba katika kata, viti maalum, na kamati za siasa za mkoa kwa ratiba ya chama zinatarajiwa kukaa tarehe 9 mwezi wa 7, kwa maana kufanya uteuzi wa mwisho wa nafasi wanaoomba udiwani. Lakini kwa maana ya uwakilishi na ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi, uteuzi wa mwisho utafanywa na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa ratiba yetu inaonyesha tarehe 19 ya mwezi wa 7 ndio Kamati Kuu itafanya uteuzi wa mwisho, kwa maana wagombea wale sasa watatu watatu. Kwa hiyo sasa hivi tuna utaratibu mpya. Zamani ilikuwa watu wote mkigombea bado mnaenda kwenda kupigiwa kura. Kwa hiyo tukasema kwa utaratibu huu mpya ni kwamba kutakuwa na uteuzi katika wale walioomba, kutakuwa na uteuzi ya watu watatu kwa ajili ya nafasi zile walizoomba katika kila kata, kwa maana uteuzi wa mwisho utafanywa na kamati ya siasa ya mkoa, na kwa maana uwakilishi na ubunge utafanywa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati wa zoezi hili la uchujaji na uteuzi likiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwa kujitokeza kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali zilizotangazwa na chama chetu. Sisi tumefurahi namna walivyojitokeza, na kwa baada ya zoezi hili kukamilisha la kurejesha fomu na sasa tunaelekea katika uchujaji na uteuzi wa mwisho, ni waombe wanachama hawa sasa muda huu wawe watulivu, watulie, wasubiri uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wanachama wetu tukiwaomba watulie ili vikao vya uteuzi vifanye majukumu yake, nimeelekezwa kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anavitaka vikao vya uchujaji vitende haki, visionee watu, vitende haki na haki ionekane ikitendeka. Narudia, Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan anaelekeza vikao vyote vitakavyo kwenda kufanya uchujaji na uteuzi viwatendee haki wagombea. Tusiwaonee watu, tusitengeneze fitina na majungu katika mchakato huu wa uteuzi. Tutende haki, tuteue watu kwa haki na tusionee mtu. Tunapokwenda katika uchaguzi, chama cha siasa kama Chama cha Mapinduzi, la kwanza tutakuwa na mambo ya kusema juu ya mafanikio yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tutakuwa na ilani, lakini hayo mambo yote yatanogeshwa tutakapokuwa na wagombea wazuri. Kwa hiyo wanachama wetu wanaenda kutoa sauti yao kupitia sanduku la kura za maoni. Kwa hiyo tukatende haki ili tupate wagombea wazuri. Kwa maana hiyo, tunapoenda katika uchaguzi tuwe na wagombea wazuri, tuwe na zoezi zuri la uchujaji na uteuzi lililotendewa haki, tutakuwa na ilani nzuri na tutakuwa na rekodi nzuri ya mambo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kesho vikao hivyo vinaanza kazi. Kamati za siasa za kata zitende haki kwa wagombea walioonyesha nia ili tupate wagombea wazuri. Hivyo hivyo kamati za siasa za wilaya zitatoa maoni yake kwenda katika kamati za siasa za mikoa. Kamati za siasa za mikoa zitakuwa na kazi mbili: kufanya uteuzi wa mwisho wa nafasi za udiwani, lakini pia kutoa mapendekezo kwa wanaogombea nafasi za uwakilishi na ubunge ili kuleta mapendekezo hayo katika vikao vya juu, na kikao cha mwisho kitakachofanya uteuzi, kwa maana watu kwenda kupigiwa kura za maoni, itakuwa kamati kuu. Kwa hiyo kila kikao kikitimiza majukumu yake vizuri, kikatenda haki vizuri, tapunguza manunguniko na malalamiko ya wanachama wetu walioomba nafasi. Naendelea kusisitiza tuwe makini, tukatende haki, na niwaombe wanachama wetu waamini kwamba vikao hivyo vitatenda haki. Kwa hiyo niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja, na mtufikishie habari hizi kubwa. Chama cha Mapinduzi tumefurahishwa na zoezi lilivyoenda, hamasa ilivyojitokeza, na wito wetu kwa vikao vinavyochuja kutenda haki kwa wanachama wetu. Asanteni sana.